Tukisonga mbele ni kwamba taswira ya mto Nairobi huenda ikabadilika iwapo uzinduzi wa mradi wa kusafisha na kunadhifisha utang'oa nanga. Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla hiyo ambapo kamati teule inatarajiwa kuanza kusafisha katika mradi utakaowapa zaidi ya vijana 12,000 kazi.
Hii mpango ya Nairobi Rivers Commission, kwanza nataka niwapongeze vijana wengi sehemu nyingi katika mji wetu wa Nairobi kwa ile kazi tayari wanafanya kusafisha mito yetu ya Nairobi. Ile takataka wanaokota na ile kazi yote wanafanya ili kufanya mji wetu wa Nairobi iwe ni mji msafi. Mimi nataka niwaeleze wote ya kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi. This commission, as I have said, has not come to replace any stakeholder who is doing something at the moment about the cleaning and greening of our city. But we have come to complement, we have come to collaborate, we have come to accelerate so that we can achieve this in a shorter time by involving everybody.